Uongozi wa shule ya sekondari Savannah iliyopo halmashauri ya manispaa ya Shinyanga umetoa ufafanuzi kuhusiana na sakata ya kuokotwa kwa bastola moja ikiwa na risasi 12 katika moja ya vyoo vilivyopo katika shule hiyo. Msikilize hapa mmoja wa watumishi katika shule hiyo akifafanua jinsi bastola hiyo ilivyopatikana na hatua ambazo uongozi wa shule ulichukua baada ya kuokotwa kwake.
Mimi naitwa Fred, mfanyakazi wa Savannah Plains High School. Ni kweli silaha ilipatikana shuleni, lakini ile silaha ilikuwa ni ya mzazi ambaye alikuwa amekuja kwa mahafali ya shule ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 25 mwezi wa 11. Yule mzazi alienda kujisaidia chooni, akawa ameiweka silaha yake mle, akaisahau kwa bahati mbaya. Basi walinzi wetu ambao walikuwa wanashika doria wakawa wanazungukia maeneo yale, wakaiona. Walipoiona wakaleta taarifa kwa uongozi wa shule, ambapo walichukua viongozi wakaenda wakaifungia. Baada ya kuifungia ofisini, walitoa taarifa polisi kuambia kwamba waje wachukue ile silaha. Sisi tulipokabidhi ile silaha hatujui kilichoendelea tena.
Hamadi Hilali ni mkurugenzi wa Savannah Sekondari ambaye hapa anatoa wasiwasi wananchi, wazazi na walezi wa watoto wanaosoma katika sekondari hiyo kama anavyoeleza.
Jina naitwa Hamadi Hilal Hamadi, mkurugenzi wa shule ya Savannah Plains High School. Kwa kweli kuhusu swala hilo, sio ukweli kwamba silaha imetolewa taarifa na wananchi. Maana pale kwanza kuna uzio, kuna security nzuri, na waliotoa taarifa ni uongozi wenyewe wa shule. Tulitoa taarifa tukapeleka polisi, wakaja wenyewe wakaona kila kitu. Lakini kusema kwamba kuna raia wema wameingia, hapana. Ile shule ina fence kubwa, kuna security, hamna mtu anaingia hivi hivi tu, lazima wakaguliwe, waangalie. Kwa kweli tungependa kutoa hofu kwa wazazi na wananchi wote wanaozunguka maeneo hayo kwamba ile jambo limeenda vizuri. Tunaomba msipate wasiwasi wowote, hakuna wasiwasi wowote, na tutaendelea kuwa imara na tutaendelea kulinda pale, tukikaa vizuri. Shule yetu ina ulinzi imara na wala hatutetereki pale chochote, na tunawatoa hofu wazazi kwa ujumla, na tunaomba wazazi waendelee kuleta watoto.
Wito gani kwa wazazi ambao huja hapa kwa ajili ya mahafali au kuja kusalimia watoto wao?
Kwa kweli ningependa kuomba wazazi, mtindo wa kuja na silaha shuleni, ningependa tu kwamba waache au wawe makini zaidi. Kama watakuwa wamekuja na silaha, basi tunaomba wawe makini zaidi, kwa sababu ajali zinatokea. Kwa hiyo tunaomba tu kwa wazazi kwamba hivi vitu wawe makini navyo sana.
Hivi karibuni jeshi la polisi mkoani Shinyanga lilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na kutelekezwa kwa bastola hiyo na mtu asiyejulikana katika sekondari ya Savannah.